Naitwa Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa tumeitwa kama wataalamu wa TARURA lakini pia na wataalamu toka TAMISEMI wanaoratibu mradi huu wa bonde la Msimbazi na DMDP awamu ya pili. Malengo makuu yalikuwa ni viongozi wa chama, kamati ya siasa mkoa ilikuwa inataka kujua hatua mbalimbali ambazo zimekwisha kufikia katika utekelezaji wa mradi wa bonde la Mto Msimbazi, lakini pia mradi wa DMDP awamu ya pili. Kama mnavyofahamu, Dar es Salaam tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu, hususan ile ambayo inakidhi mahitaji makubwa ya wananchi wetu, ambayo imejengwa kwa kiwango cha lami. Mtakumbuka kulikuwa tuna mradi wa DMDP awamu ya kwanza ambao ulileta manufaa makubwa sana, zaidi ya kilomita 270 ziliweza kujengwa, na sasa tunakwenda kutengeneza barabara nyingine zaidi ya kilomita 250 tena. Sasa leo tulikuwa tunatoa taarifa ya hatua ya mradi ambapo imefikia. Kwa hiyo tulikuwa na wataalamu waratibu na wasimamizi wa mradi DMDP2 ambapo tumeweza kuwaeleza hatua mbalimbali. Hatua ambazo zimekwisha kufikiwa ni tayari tumekwisha kukamilisha hatua ya usanifu wa hizo barabara zile zitakazo kwenda kuanza kwa awamu ya kwanza ambazo tunatarajia mwezi wa pili tunaweza tukazitangaza hizo zabuni, lakini kuanzia mwezi wa 4 wa 5 ili wakandarasi wawepo maeneo ya kazi kuendelea na ujenzi. Na eneo jingine ambalo tumeweza kuwapa taarifa ni eneo la bonde la Mto Msimbazi. Hatua mbalimbali ambazo tumeweza kuzielezea pale, ambapo hatua kubwa ambayo imekwisha kufikiwa ni ya ulipaji wa fidia, ambalo kwa ile awamu ya kwanza watu wamekwisha kulipwa fidia zao, lakini awamu inayofuata ni ile ya ujenzi wa daraja ambalo litatekelezwa kupitia wenzetu wa TANROADS, ambalo tayari zabuni yake ya daraja imekwisha kutangazwa, ambapo tunatarajia sasa hivi wako wanafanya tathmini. Tunatarajia kati ya mwezi wa 3 na wenyewe wa 4 wakandarasi kuwepo barabarani kuanza ujenzi wa ile daraja letu.
Naitwa Songoro Mnyonge, ni mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni. Sisi Kinondoni ambao kwanza tulinufaika na DMDP awamu ya kwanza, lakini na awamu ya pili tunanufaika, na kama mlivyosikia taarifa leo, jumla ya kilomita kama 48 hivi zinakwenda kutandazwa lami ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tumezingatia, na barabara nyingi ambazo tumezichagua ni zile ambazo ni barabara mtambuka, barabara ambazo zitaunganisha kata moja na kata nyingine, lakini ziko barabara nyingine zitaunganisha manispaa yetu na manispaa nyingine. Kama mnafahamu, manispaa yetu kuna maeneo imepakana na Ilala, lakini yako maeneo mengi tumepakana na Ubungo. Kwa hiyo barabara tulizozichagua ni zile ambazo zitaunganisha kata na kata, lakini nyingine mitaa na mitaa, lakini nyingine zitaunganisha kati ya manispaa yetu na manispaa nyingine za mkoa wa Dar es Salaam.
Wote ni mashuhuda kile kilichofanyika katika awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza imebadilisha sana mji wa Dar es Salaam. Ushuhuda mmeona nyinyi wenyewe kwamba mabarabara maeneo mengi ya Dar es Salaam yalikuwa hayana barabara nzuri, barabara zimeboreshwa. Lakini awamu ya pili inaenda kufanya zaidi ya kile ambacho kimefanyika katika awamu ya kwanza. Tuna zaidi ya kilomita 250 ambazo zitaenda kuboreshwa Dar es Salaam. Na sasa hivi tunaanza na awamu ya kwanza kwa zile barabara ambazo hazina changamoto, kwa maana ya kwamba ya fidia au mafuriko. Lakini tutakuja awamu ya pili ambayo tutaanza kutangaza nayo Julai. Hii ya kwanza tunatangaza mwezi wa pili, ila mwezi Juni tutatangaza awamu ya pili kwa barabara zote za Dar es Salaam ili kukamilisha kilomita 250. Kwa hiyo kimsingi barabara za Dar es Salaam zitaboreka na zitaweza kuwasaidia wananchi kwa ajili ya kuweza kupita kwenye barabara ambazo ni bora.